Ambao wamebeba mawe. Mtu yeyote amebeba mawe, huyo ni polisi, kwa sababu tumekuja kwa amani. Jambo la pili, mimi nataka niseme hivi kabla hatujaingilia mambo ya IEBC. Juzi nimesikia Ruto akisema ya kwamba yule alimuua Juma aende kwa police station. Sasa hawa polisi wote wako hapa, kazi yao ni nini? Tunataka watatue nani aliyeua Jacob.
Jacob Juma. Nitiere ng'ama Ruto osenego.
Kama James Orengo
Sina audio.
sana wakati Orengo aliuliwa, mnanisikia? Wakati Orengo aliuliwa hakupatikana maganda ya risasi mahali alipouliwa, lakini baadaye maganda ambayo yalipatikana zilikuwa risasi ambayo imetoka kwa polisi, na hiyo ni ukweli, kwa sababu nilikuwa kwa ile kesi. Kesi ya Junior pia maganda ya risasi Junior haikupatikana mahali mwili ilipatikana. Sasa mimi najua I can smell like coffee where a government has carried out an assassination. I can smell it like coffee. So we should not be cheated ya kwamba kuna mwingine ambao alihusika na mauaji ya Jacob Juma.
Ni Ruto.
Katika sheria, na Kalonzo na Waja wako hapa. In law there is what is called a dying declaration. Mtu ambao karibu afe, yale ambayo anasema on the verge of death, that is good evidence. Kwa hiyo Jacob Juma amepatia suluhu kwa mambo ya mauaji yake yeye mwenyewe, na hakuna mtu ametaja Ruto, ni Jacob Juma mwenyewe alisema kama bado yuko hai.
Chama ni kama moja.
Jambo la pili.
All right, CORD leaders have already